Hivi tunayaamuru hayo mapepo, dakika 10 tu, nyingi tatu. Sasa hivi tunayaapuisha hayo mapepo yanayotembea kwenye miguu ya huyu dada, tunayapiga, tunayapiga, tunayapiga katika jina la Yesu Kristo. Wewe pepo uliyekaa kwenye miguu ya huyu binti, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru toka, kwa jina la Yesu, toka, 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 haya toka, piga kelele mwachie.
Yes.
Haya chia, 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 chia.
Yes.
Haya chia.
Yes.
Toka nje pepo, toka chini ya miguu yake, toka chini ya miguu yake, toka chini ya miguu yake, toka nje. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za giza zinazomtesa huyu dada, kwa jina la Yesu nasema, kwa jina la Yesu nasema, pepo kila mahali umekaa, ili amri toka.
Yes.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutenda mambo makubwa. Kuanzia Jumatano mkutano ulianza. Hata hivyo watu waliokolewa kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa pia leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu. Ninavyomuona Mungu anaendelea kutenda kazi katikati ya watumishi wake. Kwa hiyo naona Mungu anawafungua wagonjwa wanapona, watu wanaokolewa, na wenye makanisa mbalimbali tunakutana nao, tunamsifu Mungu pamoja.
Kwa majina naitwa Paulina Hasani. Namshukuru Mwenyezi Mungu tangu tulipoanza mkutano huu unaendelea vizuri, watu wanaokolewa. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa maana ni neema, bila yeye sisi tusingeweza. Namshukuru Mungu. Amina. Yeah. Bado mbele kuna siku mbili, waweze kujitahidi na wafike, na Mungu awaokoe wa mbinguni. Amina.
Kwa jina naitwa Angelina Yohana. Nimeokoka na mpenda Yesu, na ninajua katika mkutano huu watu wameokoka, na nitaendelea kuwashuhudia na kuwafundisha ili waweze kuijua haki ya Mungu. Na wengine ambaye hawajaokoka siku ya leo au kesho, lazima nitazidi kuwashuhudia wamjue Mungu aliye hai.